Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Januari 2025, jumla ya vituo 13 vimewezeshwa kutoa huduma za hemofilia kutoka vituo 7 mwaka 2021. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 49.5. Aidha, serikali imeongeza vituo maalum vya sickle cell kutoka vituo 8 mwaka 2021 hadi vituo 45 mwaka 2025, ambapo vinajumuisha hospitali ya taifa, hospitali 6 za kanda, hospitali 28 za mikoa na hospitali 10 za wilaya. Mheshimiwa Spika, serikali imewajengea uwezo madaktari bingwa wa watoto 324, madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani na madaktari bobezi wa magonjwa ya damu 60 ambao ni sehemu muhimu katika utoaji wa huduma za sickle cell na hemofilia. Aidha, serikali imeanzisha huduma wa upandikizaji uloto kwa wagonjwa wa sickle cell katika hospitali ya kanda ya Benjamin Mkapa ambapo hadi kufikia Januari 2025 jumla ya wagonjwa 27 walipatiwa huduma hiyo. Wagonjwa wote hawa wamepatiwa huduma kwa ufadhili kupitia mfuko wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.